Mgombea aliyechukua fomu, utakapochukua wewe utakuwa ni wa saba. Kwa hiyo mjue kuna shughuli ya kufanya kushindana na vyama vingine ambao tayari wameshachukua. Sasa katika fomu yangu nina vitu ambavyo nitakuwa nikukabidhi. Kwanza nitakupatia zana za kufanyia kazi. Hiki ni kitabu cha maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Nitakupatia kitabu hiki. Lakini kama utakuwa na mawakala wakati wa uchaguzi, nitakupatia kitabu, nakupatia kitabu pia cha maelekezo ya mawakala. Utakisoma utaona kinataka mawakala waweje. Lakini katika shughuli hii kuna kutii maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo nitakupa kitabu pia ambacho kitakusaidia kupitia maadili ya uchaguzi. Baada ya zana hizo sasa nitakuja kwenye fomu. Nitakupa fomu namba 10. Fomu namba 10 ziko 4. Hizi fomu ni fomu za kutii na kuheshimu utekelezaji wa maadili ambayo yamesaidiwa na viongozi wakuu wa vyama. Kwa hiyo wewe utajaza hii fomu na utaisaini mbele yangu. Usije ukaja ukiwa umeisaini. Kwa sababu fomu hii pia kama hutaijaza, hutairudisha, inakuondolea na hautateuliwa. Kwa hiyo unatakiwa uijaze kama utaijazia huku, lakini lazima uje usaini mbele yangu. Mahali kuna shida, unaweza ukaomba usaidizi, tukakusaidia kutafsiriwa. Lakini ni fomu ambazo ni rahisi, zinajazika kwa urahisi zaidi. Una lolote la kuniuliza? Au una lolote la kuniuliza? Umeelewa? Hapa ni fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Muheza.
Kabla ya kukabidhiwa fomu, inaashiria kitu kimoja tu, imani ya wanamuheza walionayo juu ya Chama cha Mapinduzi, walionayo juu ya Rais John Pombe Magufuli na mgombea wao wa ubunge kwa kipindi hiki. Kwa hivyo imani hii sio kitu cha kuchezea, ni jukumu kubwa tumepewa. Lililopo mbele yetu ni kushinda kwanza uchaguzi, halafu tufanyie kazi hizo imani tulizopewa. Huo ni wajibu, ni mzigo mkubwa tumepewa. Kidogo nitoke machozi kwa sababu mapendo ya namna hii hayatokei kila mara kusema kweli. Kwa hivyo niseme tu tunaomba hizi imani zao mpaka itakapofika tarehe 28 ya Oktoba, na baada ya hapo tuwaonyeshe kwamba hawakuziweka mahali pabaya, wameziweka mahali sahihi.
Nini kipaumbele chako kwa wanamuheza?
Tatizo ni kwamba Muheza kuna changamoto nyingi, kila kitu ni changamoto. Kuna changamoto kwenye masuala ya maji, masuala ya barabara, umeme, elimu, afya na kadhalika. Lakini vitu viwili ambavyo mimi naviona viko kwenye paji langu la uso ni barabara ya Amani na maji Muheza mjini kwanza. Na tutadili na vitu vingine kwa kadri muda unavyokwenda. Tuna miaka 5 ya kufanyia kazi hivi vitu vyote, lakini hivi vitu ambavyo nimevitaja ni basic needs, alafu hapa tunakosa, yani ni kama kitu cha starehe. Mvua ikinyesha kwa lisali 1.5 ya kweli kweli, Amani kule wa juu juu, wa chini chini, hakuna njia. Maji Muheza, kuna mama mmoja wakati tunaandamana kwenda ofisi ya CCM alisema, angalia utusi wangu mpaka umeota sugu hapa kwa kubeba ndoo za maji. Kwa hiyo sio kitu cha kufurahisha kusema kweli. Amesema kimzaha, lakini kuna ujumbe anafikisha na ni kitu ambacho nimepanga kukifanyia kazi kama priority, kwenye priority list yangu kiko cha juu kabisa.
Mheshimiwa, wewe ni msanii. Mheshimiwa, wewe ni msanii, wewe ni msanii, unakwenda kuwawakilisha wasanii.
Nachoomba ni ridhaa ya wanamuheza ya kwenda kuwasemea matatizo yao, lakini ukiwa mbunge huzuiwi kusema matatizo ya sehemu nyingine vile vile, na makundi yote ambayo yananizunguka maisha yangu ambayo nayaona ni changamoto, definitely nitapata nafasi ya kuyasemea na wasanii hawatakaa nyuma. Matatizo yao nayajua kwa moyo, na sio kitu kiniamsha saa 8 usiku, saa 2 asubuhi najua, na kuna vitu naviona ambavyo vinaweza kufanyika kirahisi kabisa vikawarahisishia maisha, hivyo nitaenda kuvisimamia bila wasiwasi.
Nawashukuru.